Sana. Sisi ni kazi ya mikono yako. Hata muda huu ambao umetupatia leo ni kwa neema tu, e Bwana. Hatukustahili Mungu. Wako wengi walioitamani kuiona siku hii lakini hawakuweza. Wengine tukienda mahospitalini tunaona wamelazwa, hawawezi kusema lolote. Bwana, umetupa kibali na neema leo hii tukusanyike mahali hapa Mungu, siku yetu ya kwanza ya semina yetu. Bwana, tunajinyenyekeza mbele za uso wako, tunajua liko kusudi lako, ukalitimize e Bwana, ukatujalie moyo wa unyenyekevu wa kusikiliza neno lako jioni ya leo, ili tupate kupokea kutoka kwako Mungu wa mbingu na nchi. Asante Mungu kwa sababu nguvu yako na uwepo wako uko katikati yetu kutuhudumia jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen. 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 Niwasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nilisafiri, mmeniombea na nimerudi, na Mungu awabariki sana. Naomba tuketi waimbaji sasa ili tuweze kusikia maneno ya Mungu. Wakati huo mchungaji kiongozi atakuwa anajiandaa kwa ajili ya kuja kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mnenaji wa semina yetu. Hebu piga makofi pale ulipo wakati mtumishi wa Mungu anakaribia mahali hapa. Na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Haya, tumpigie Bwana Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana kwa kufika kwako. Semina ni mtiririko wa mafundisho ambayo hayaji kila mara, huwa yanakuja kwa wakati, na huu ni wakati wako na wakati wangu. Kuna kitu Mungu anataka kuzungumza na mimi. Kwa hiyo ndio maana ya semina. Yaani tunapofanya semina kuna kitu Mungu anataka kuzungumza na wewe, kukutoa mahali fulani, kukupeleka kiwango kingine. Si sawa sawa jamani? Si sawa watu wa Mungu? Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye umefika, umetangulia kufika. Tulikubaliana tuwe tuna semina na sasa tunaanza leo. Tunaanza leo siku yetu ya Jumatano. Bwana akitusaidia tukiwa hai, kesho Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Hatutakuwa na ibada ya Ijumaa asubuhi, tutakuwa na ibada tu ya semina. Alafu Jumapili asubuhi tutamalizia semina yetu. Tunaye mtumishi wa Mungu, mtume ambaye alitoka huko mikoa ya kati kabisa ya Tanzania, akaenda Dar es Salaam kwa miaka mingi akiwa kijana. Akafika Dar es Salaam akawa anamtumikia Mungu kule, akahusika sana katika kumtumikia Mungu, na baadaye akawa mchungaji, akafikia kuwa na nafasi ya katibu wa jimbo la Pwani. Yaani tunaye hapa ndani, tunaye mtume alitoka huko katikati ya Tanzania akaenda Dar es Salaam, sio kwa jambo lingine, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Akamtumikia Mungu kule, na baadaye akawa mchungaji, na baadaye akafikia nafasi ya kuwa katibu wa jimbo la Pwani. Yaani unaposikia Pwani sasa ina Dar es Salaam majimbo mawili, yeye ni mmojawapo muhusika mkuu. Na baadaye akaendelea pale alipokuwa anafanya kazi, akatoka akaenda eneo jingine kuanzisha kazi. Yaani from the scratch, chini kabisa akaanzia pale. Hakuna mtu, akaanzisha kutoka tawi kuja kanisa, kuja parish, kuja kanisa la mahali lenye matawi. Yaani hapa, sikiliza kwanza, ngoja usipige makofi. Hapa kanisani kwake, hii ni kama Sunday school hapa ambayo imekusanyika hapa. Nataka ujue mtu pia anayekuhudumia. Yaani sisi hapa tuliokusanyika leo ni ile darasa la Sunday school. Lakini uzuri wake mtu huyu, yeye ni mnyenyekevu, alafu anampenda Mungu. Na sasa unaweza kupiga makofi. Nikiwa naishi Mombo, alikuwa ananialika kwenda Dar es Salaam kufanya mikutano ya Injili. Nimefanya mikutano ya Injili kwenye viwanja vya Temeke Mwisho pale. Na yeye huyu alikuwa anasimamia hiyo mikutano. Nimefanya mikutano mikubwa sana nikitokea Mombo. Kwa hiyo miaka imeenda, siku zimeenda, kasema kwa nini huyu mtume Asije hapa akatupa habari? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili nisichukue muda napokwenda kumalizia, wale ambao mmekuja leo kuokoka, kumpa Yesu maisha yenu, mtulie tu. Hapa tuko mahali penyewe, mahali pazuri. Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja, rangi ya damu ya kila moja ni moja, rangi ya msamaha ya damu ni moja. Kwa hiyo tulia vizuri, umefika mahali salama. Sasa kwa heshima na taadhima, nataka tumkaribishe atuletee ujumbe wa neno la Mungu. Anaitwa Mchungaji Josia Singu kutoka Dar es Salaam. Tupige makofi wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Karibu sana, karibu sana mchungaji. Karibu sana mchungaji. Karibu sana mchungaji, karibu sana. Tuendelee kupiga makofi tu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoanza semina hii, tunaanza pamoja na wewe. Tunyenyekea mbele zako kama wale watu wa Kornelio waliomwambia Petro, sisi tuko mbele zako, tunaomba Bwana useme kile ambacho Mungu amekuongoza. Asante kwa waimbaji, asante kwa mafundi mitambo, asante kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Bwana, tunaanza semina hii mpaka tutakapofika Jumapili, neema yako itakuwa hapa. Utafungua mioyo yetu, utatuonyesha siri ya
Huu ni wakati ambapo unaitwa wakati wa matukio ya muhimu katika maisha ya imani ya watu. Wakati wa matukio ya muhimu katika maisha ya watu, na hasa katika imani za watu, maisha ya watu, lakini hasa katika imani za watu. Mimi nusu ninaweza kuhubiri sana, nusu naweza nikatulia nikafundisha. Kwa utakapoona nimekulu ujue nachukua time. Mambo haya ya muhimu katika maisha ya watu yanaweza kuwa yameanzishwa. Hata hapa mnaweza kuanzisha ya kwenu. Kijana wangu mmoja nilikoanza kazi ana sherehe ya kila wakati umri wa kanisa lake, huwa anafanya hizo sherehe, na ninyi mnaweza mkaamua, mimi sijui yoyote tu, lakini zinaitwa sherehe za muhimu katika maisha ya watu. Na sherehe za muhimu katika maisha ya watu hasa ya imani, tuna sherehe za Christmas. Tungetakiwa sana tuzungumze mambo yanayohusu na kuzaliwa kwa Yesu. Nina mambo manne ya awali ya utangulizi haya, wala yasikusumbue sana, uyajue tu. Mambo manne ambayo yanahusu maisha yaliyozunguka maisha ya Yesu. Kila mmoja anaweza kuwa na summary yake, kila mmoja anaweza kuwa na muhtasari wake, lakini mimi haya nayachukua kama mambo manne matano ya muhimu katika maisha ya Yesu. Mazungumzo mengine yote yanajengwa katika hayo mambo manne au matano. Jambo la kwanza, sisi ambao tunaishi hapa duniani tutambue ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo ni Mungu. Jambo namba moja, uwe unamwamini uwe hujamwamini, uwe Mkristo usiwe Mkristo, unatakiwa tu ujue hayo ndio mambo yanamzunguka Yesu. Yeye ni mwana wa Mungu na anastahili kuaminiwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba Yesu Kristo aliwahi kuvaa mwili unaofanana na wa kwako na wa kwangu, akazaliwa katika maisha ya dunia na akaishi. Sasa jambo la tatu ni maisha yake baada ya kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa alivaa mwili akazaliwa, sasa anaishi ndani ya maisha yale, ndio tutaona kazi yake na vitu vingine vyote vinafanyika pale. Jambo la nne ni pale alipoyatoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wetu, kwenye kifupisho chake kusulubiwa, kufa katika msalaba wa Golgotha. Na jambo la tano Kwa mazoea aliyekufa hatumtegemei tena. Sasa yeye alifufuka. Hayo mambo matano ndiyo msingi wakati mwingine wa maisha yetu ya imani, wakati mwingine wa maisha yetu ya kupokea maombi yetu, wakati mwingine ni msingi wa kujibiwa maombi yetu. Hayo mambo matano niliyotangulia kuyasema yachukue kama mambo ya msingi. Haya mambo yanapatikana kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Unaweza ukayapata hapo yote ukikaza macho yako, na unaweza ukapata machache kama hujakaza macho yako. Nimesema kama utakaza macho yako unaweza kuyapata yote, kama hujakaza utapata machache, ila mimi nitakusaidia pale ambapo tunaenda mahali hapa. Wakati mwingine nilikuwa nasoma kazi za kimisheni, kazi za kimisheni za aina mbalimbali, nikakuta kumbe kuna mahali fulani katika nchi fulani waliamua kwa hiari yao wasome tu huu mstari peke yake, wasome tu huu mstari peke yake kwa muda wote, na mwisho ulileta matokeo, na walitumia miaka 3 kusoma huu mstari peke yake. Sasa nitapoenda kusoma Biblia, hapo ndio naomba Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naenda kulisoma neno lako ambalo Mungu umejalia nilisikie kutoka moyoni, lije kwenye akili, lakini likae katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kanisa lako. Nisaidie kusema kama utakavyo Bwana, na nisaidie kufanya kile unachokusudia nifanye leo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari ambao wakati mwingine tumeuacha tukawaachia watoto wa Sunday school. Wakati mwingine tumeuondoa katika matumizi yetu ya kila wakati. Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wake wa 16, tunaanzia hapo na tunashuka mpaka mahali fulani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Aaminiye amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa maana hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Niishie hapo. Tunaposoma huu mstari, narudia tena, ni kama tunapata vile vitu vyote vinne tangulia kuvisema. Tunapata kutambua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunapata kutambua pia jinsi alivyovaa mwili. Tunapata pia kutambua maisha yake katika dunia hii na kusudi, lakini pia hapo tunaangalia na kusulubiwa kwake na maeneo mengine. Wakati nasoma huu mstari nikakumbushwa kutembea kidogo na maisha ya mwandishi huyu. Nikakumbushwa kutembea kidogo na maisha ya mwandishi huyu. Huyu mwandishi ni mwandishi moja ya waandishi mashuhuri sana. Waandishi ambao wametusaidia kutoa maunabii ya mbele. Wakati mwingine wamezungumza mambo ya mbele sana. Na huyu ni Yohana. Injili hii imeandikwa na Yohana. Yohana ni kati ya wale wanafunzi wa mwanzo wa Yesu Kristo. Acha baada ya kuitwa kuwa mtume, lakini wanafunzi wa mwanzo wa Yesu Kristo.
Yohana sio Yohana Mbatizaji, maana kulikuwa na Yohana mwingine anaitwa Yohana Mbatizaji, lakini huyu ni kuibie tu siri, ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, ni moja ya wanafunzi wa awali wa Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana ndiye aliyeandika kitabu cha kwanza cha waraka wa kwanza Yohana, cha pili kitabu cha pili cha waraka wa Yohana na waraka wa Yohana watatu. Na kati ya maunabii ya ajabu ambayo amewahi kusema ni ule mstari wa kwanza katika Injili ya Yohana. Ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza Injili ya Yohana. Ndio unaona huyu mtu mbona ni wa ajabu, anazungumza mambo yasiyo ya kawaida. Hapa anaposema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma, hayupo katika ulimwengu wa kawaida, yuko katika ulimwengu wa roho. Ni kama anatoa unabii kwa watu wafahamu. Anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukiendelea kusoma huo mtiririko, nimekuonyesha tu, unaona uandishi wa mtu huyu na utumishi wa mtu huyu, mwanafunzi wa Yesu huyu, ana vitu vizuri na vya kipekee sana. Kwa hiyo tunazungumza andiko lililoandikwa na mtu ambaye wakati mwingine ni kama amekuwa nabii katikati ya maisha ya wenzake, lakini na ya kwake yeye mwenyewe. Yohana huyu ni mwana wa Zebedayo. Yohana huyu ni mwana wa Zebedayo. Yohana huyu alikuwa na kaka yake anaitwa Yakobo. Yohana huyu alifanya kazi ya uvuvi ya kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Waliookoka lazima mfanye kazi, amina. Walokole wenzangu mfanye kazi, amina. Mimi nimekuwa mfanyakazi kabisa wa kazi za kawaida. Bwana asifiwe. Nikala kwa jasho langu. Nikala kwa jasho langu. Wakati fulani nilikasirika, Wakristo walikuwa wamenikera. Sawa, samahani nikisema Wakristo. Ndio maana ya semina nimekuja hapa ni wakerekere, na kule kukerwakerwa kunaweza kwa kusaidia kuinua maisha yako ya kiroho. Ukikerwa kerwa, Wakristo wakanikera. Hawatoi kikumi Wakristo hawa. Ni wajibu wao, lakini wamejisahau. Kwa hiyo kaposho kangu kamepungua, hakapatikani kwa wakati. Hakapo. Na mkumbuke nimeacha kazi, nimeacha mshahara, nimeandika barua ya kuacha kazi. Siku nimeandika na kutoa taarifa kwa familia yangu nimeacha kazi, watoto wote walilia. Maana hawamjui baba asiye na kazi, hawamjui. Hawamjui. Huyo baba yao ambaye haendi kazini asubuhi, hawajawahi kumuona. Sasa Wakristo wakanikera. Nikasimama nikasema, ninyi msipojua wajibu wenu, Bwana atafanya kitu kwa maisha yao. Enyi watumishi, kama msipojua wajibu wenu kwangu, Bwana anajua atafanya nini kwa ajili yangu. Na nikasema sana, si wanafanya kazi, na mimi najua wanafanya kazi. Najua wanapata hela. Kwa hiyo nikakasirika, kasema sana. Baadaye nilipoenda nyumbani nikasema, hivi nilikuwa na akili sawa sawa au sikuwa sawa? Am I right? Nilikuwa nafanya, nilikuwa rohoni. Baadaye nikasikia moyoni ya kwamba niko rohoni. Nikasikia moyoni ulikuwa rohoni kabisa. Watu, Yohana kabla ya kuingia katika utumishi alikuwa mfanyakazi. Alikuwa anafanya kazi zake. Na mimi naomba ninyi wote muwe na kazi zenu za kufanya. Wote mfanye kazi. Wote mfanye kazi. Tusiangaliane hapa bwana. Sisi hapa hatuli mawe, tunakula hela. Niwaambia kanisani kwangu hela zinaliwa ila kwa utaratibu. Kuna hela isiyoliwa kwa utaratibu. Baada ya siku moja mbili nikiwa ofisini pale Kurasini kanisani, nikapigiwa simu na mtu mmoja. Bwana asifiwe mchungaji. Amina. Nakuja kukutembelea. Nikamwambia karibu. Yule mtu anatoka Kiwangwa.
Ninyi kama mnajua Kiwangwa, mzee unajua sana kwa sababu unapita hapo. Kiwangwa wana sifa kubwa mbili. Wanafanya kilimo cha mananasi vizuri. Pili, wanalima na matikiti maji vizuri. Kwa hiyo nikapata picha ya kupokea mananasi jioni. Kiwangwa. Na mimi Jumapili bado hajafika Jumapili nyingine, hapa katikati nimesema Mungu atanitunza. Sasa huyu Mungu analeta mananasi sasa. Mimi sio mfanya biashara Mungu. Jamani, amina. Yule mtu akasema sawa, akatoka Mwenge akaja mpaka Sabasaba pale, kamtuma shemasi wangu mmoja, nenda kaangalia kuna mgeni wangu. Ni kama moyoni pia ninasikitika. Nasikitika sana, natembelewa na mtu wa kiwango. Sina furaha sana. Alafu namjua, Wakristo tunawajua. Askofu wa shirika wako anawajua. Kuna washirika akikwambia anakuja, anakuja kweli. Kuna washirika akikwambia anakuja, unaanza kujiandaa wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ndio ufanye maandalizi. Nikamtuma shemasi, nenda kampokee mgeni fulani. Lakini nikiwa na maneno mengi na najaribu kumfikiria yule mtu. Hata kama ninaendelea na kazi zangu, lakini akili yangu inamwaza huyu mtu kutoka Kiwangwa. Kiwangwa. Baadaye akaniambia yule kijana, ana mizigo mingi. Nikasema leo nitagawa mananasi na matikiti mpaka watu waelewe. Sina namna, ndio nitakachofanya kwa sababu siwezi kuyachukua nyumbani, yataoza, yataharibika. Picha nilionayo mimi sioni Mungu kabisa, naona mananasi. Sioni Mungu, naona vitu. Naona matikiti maji jamani, naona mananasi, sioni mtu anatoka kiwango. Bwana asifiwe. Baadaye shemasi kwa sababu ameniambia na mizigo, nikamwambia tafuta toroli lolote. Askofu anajua nilikuwa na kagari ka blue kako hapo, wala sikutaka hata kukapeleka kakachukua huyo mgeni. Wala nilivyoambiwa kuna mizigo sikutaka hata kuendesha nikachukua mizigo. Nikaa tu ofisini. Jana nimefoka sana. Ni kama nina kizunguzungu cha kumuelewa Mungu. Shemasi wakaja. Nazungumza juu ya mtu huyu anaitwa na Yesu. Akiita watu anataka watu ambao wanajua kufanya shughuli, watu ambao wanajua kufanya kazi, watu ambao wanajua kusimama na majukumu, sio watu wamekaa pana. Sasa kijana yule alipofika pale nje akaniambia, mchungaji, mgeni ameshafika, yuko hapa, njoo msalimie. Sawa, hilo la salamu sikupata tabu, maana sinatoka mlangoni tu. Napotoka mlangoni, funguo za magari huwa tunawekaga mifukoni mara nyingi, sikuacha ndani. Funguo ilikuwepo. Akaniambia fungua mlango tuweke mizigo. Ninaangalia ile mizigo iliyokuja, yale yale niliyoyasema jana kwamba msiponitunza nie, Mungu wa mbinguni atanitunza. Na wala Mungu wa mbinguni sikuwa nimemuona wala tukuongea wala tukupatana, lakini nilisimamia mawazo ya Mungu kwa bidii sana. Kulikuwa na kilo 50 za mchele, kuna nanasi hapo. Kulikuwa na kilo 50 za sukari, kuna mananasi hapo. Kulikuwa na lita 20 za mafuta, kuna mananasi hapo. Kulikuwa na sukari, kulikuwa na unga, kulikuwa na mchele, kulikuwa na kila kitu, na namba ilikuwa ni ile kubwa kubwa, sio zile namba ndogo ndogo. Tumpigie Yesu makofi ya kutosha. Anamwita Yohana, alikuwa na kazi, anavua. Wakristo tumeitwa, lakini sisi tuna maisha yetu. Tumefuata Yesu tukiwa na maisha yetu. Hayo maisha yetu yanageuka kuwa mtaji kwa Yesu kwa ajili ya kazi yake. Kwa kweli nilipokea shehena, gari lilijaa. Sasa sio mananasi tena. Nilienda ndani nikataka kutafuta mtu aniongoze sala ya toba na sikumuona.
Yesu ananiambia, jana wewe ulisema mimi naweza? Jana si ulinitamkia kwamba mimi naweza? Hayo ndio mambo ninayofanya mimi. Kwa hiyo Yohana anaitwa na Yesu akiwa na maisha yake. Akiwa na maisha yake, akiwa na kazi yake, anamfuata Yesu. Kisoma Marko sura ya kwanza na mstari wa 17 unayapata hayo maisha ya Yohana na kazi zake. Wakati wa mwanzo tulipookoka tulipewa maneno mabaya. Hawa watu wameokoka ni wavivu, wafanyi kazi, wanatembeleana tu leo kwa ndugu huyu. Na kweli kulikuwa na kamtindo wako. Tunaangalia saa tu. Sasa hivi kwa ndugu yetu fulani kutakuwa kinapikwa chakula, ubwabwa utakuwa umeonekana hapa. Mnaenda mnashughulikia jioni, mnaenda kushughulikia ndizi mahali fulani baada hako kamtindo pia kalitupa sura mbaya, kalitupa jina baya. Yohana akaitwa na Yesu akiwa na kazi. Nakupa sifa nyingine ya nne, moja ya mitume 12 wa Bwana. Ana kazi, mtumishi wa Bwana. Ana kazi, mtume wa Yesu. Hata kama baadaye kazi ziliachwa, lakini kwanza akawa mtume wa Yesu. Ya tano, alishuhudia kufufuka kwa binti Yairo, mtu ambaye aliwahi kuona live. Yesu asifiwe. Umewahi kuona live mtu anafufuka? Aliyewahi kuona ainue mkono atushuhudie, si ni semina? Tupate hiyo faida. Mimi nimewahi kuona. Nimewahi kuona mara mbili. Mara mbili. Yeah. Mshike mkono ndugu yako, mwambie sikiliza ushuhuda huo. Ukutie moyo. Na kwambia sijui askofu leo alikuwa na mawazo gani akaniita mtume. Haya bwana. Nataka nishuhudie haya. Wakati mmoja ikiwa kijana bado, na maisha yangu yamekuwa maisha ya kumtumikia Mungu. Sijawa na maisha mengine zaidi ya kutumika. Rafiki yetu mmoja katika vijana akafa. Na akafa sisi hatujui, tunaenda kumtembelea hospitali kumjulia hali, tukakuta amekufa. Anaitwa Revocatus, kwani mtu wa Ukerewe. Tunaenda kumwangalia hayupo. Tukatoka. Baada ya kufika hapo tukamwambia, nyinyi huyu mtu si mnaona wanatolewa wale wanazungushiwa nguo, na yeye amezungushiwa nguo, wamemtoa. Tukatoka mimi na yule rafiki yangu tukatoka, kama ni kiwewe, kama ni mshtuko, mimi sijui, ila ninachojua tu tulipofika pale tulipiga kelele moja ya maana, tukamwita Yesu wa Nazareti kwa kelele ya maana. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi huo ni mtu mwoga katika vitu vya kawaida. Mimi ni mwoga. Sijui ilikuwa ni woga. Mimi ni mwoga. Si kuna watu waoga? Yani kuna watu usiku ukiingia anakosa kupambanua vitu, anajaa na hofu. Anajaa na hofu, anataka kukimbia, kujificha. Kwa hiyo sielewi ilikuwa nini, lakini naelewa tu tulimwita Yesu kwa ajili ya maisha yake. Kwa kelele kubwa sana. Mimi ni mtu wa Singida na kijana ambaye tulikuwa naye ni mtu wa Kilimanjaro, Chaga. Amekufa na yeye miaka michache iliyopita. Aliishi Marekani miaka 12. Tuliwahi kuwa marafiki wa kutosha mpaka hayo nayajua. Baada ya kuita kwa sauti kubwa sana ambayo iliwafanya kwanza wale wasindikizaji wa mwili wasimame, alafu na watu wengine waliokuwa pembeni wasimame. Sisi tukaonekana ni majiant mahali pale, tukamwambia Yesu, inua mtu huyu, mrudishie uhai wake, kwa sauti kubwa. Ule utulivu ulitosha kabisa kuona yule ndugu anaanza kutikisika kwenye lile jeneza, anatikisika, watu wote wakawa wamepigwa na bumbuazi. Mimi na mwenzangu ndio tukafika, tukafunua, akafungua macho, akatuona, akaishi, na hata leo anaishi. Sijasema tumefanya sisi, nimesema Yesu amefanya nini? Si Yohana alikuwa ni shahidi wa binti Yairo alivyoinuliwa. Haya. Wa pili, mimi nilifikia Mikocheni. Nilipotoka huko kwetu nilifikia mahali panaitwa Mikocheni. Tukawa tunahubiri mitaani.
Kati ya wanafunzi wetu akafiwa na mtoto. Wanafunzi wetu wale walioamini katika operation zetu za kiujana ujana, tunahubiri tukiwa vijana, amefiwa. Na sisi tulipomhubiri Yesu tulisema Yesu anaweza, tulisema Yesu anaponya, tulisema Yesu anaokoa, tulisema Yesu anafufua, hata waliokufa watainuliwa. Yaani tulimzungumza Yesu katika lugha rahisi kiasi ambacho alikuwa anaweza kufanya lolote Yesu. Yaani hatukumzungumza Yesu kama jambo gumu sana, tuliweka message rahisi kiasi ambacho Yesu anaweza kufanya. Sasa kumbe tukajichongea. Mwanafunzi wetu yule mmoja akafiwa na mtoto. Na sisi tulikuwa tunakaa ghetto. Unajua vijana ukiwa unaanza maisha lazima muunganishe nguvu. Kwa ghetto. Akaja kagonga. Kagonga, tukatoka, hatujajiandaa vile vizuri sana. Unajua ukitoka ndani lazima ujiandae fanana ninavyofanana mimi au tofauti. Lakini sasa hatukujiandaa, tumetoka katika mtoko wa haraka kwamba kuna mtu anagonga, labda anakuja kuomba chumvi, labda anakuja kuomba kiberiti, yani hatuna taarifa yoyote mbaya. Tunafungua, mama amepakata mtoto wake. Mimi nimefungua, nina bukta iliyokuwa ya kutumika mle ndani. Sasa mama ana mtoto, mama amempakata, alafu analia, tuko wawili. Sasa hatuongei tena, sasa tunafanya kwa vidole. Unamwambia utaongea nini sasa? Huyu analia. Baada ya muda huo huyu mama analia na sisi hatujui tuongee nini. Sala gani huwa inaombwa katika kipindi hicho? Sala ipi inaombwa kipindi hicho? Sasa hiyo sala tukaikosa. Mimi nimeikosa na mwenzangu ameikosa. Nikamwambia hivi, tukae hapa chini. Tukakaa. Nikamwambia sasa kama Yesu ungeletewa wewe mtoto kama huyu saizi ungefanyaje? Sasa hapo tunaomba, tunaongea. Naambia Yesu, huyu mtoto ndio kishaletwa. Kama wewe ungeletewa mtoto mwenye hali hii ungefanyaje? Tukampa yule mama mtoto, tukamwambia mpeleke hospitali. Sio akapone, wakaweke mochwari. Wakati anampokea, kile kitendo cha mazungumzo yetu kilikuwa kinaumba uzima, kilikuwa kinatia uhai. Mazungumzo yetu wala haikuwa sala, ni maneno tu, kumbe yameingia, yalikuwa yanatengeneza uhai. Tunapomkabidhi mama yake, mtoto anapaza sauti ya juu, analia. Jamani, Yesu asifiwe. Huyu Yohana ni kati ya wale wanafunzi ameandika, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa upendo wa Mungu unaonyeshwa na vitu, sio kawaida, unaonyeshwa na utendaji wake. Amina. Tulipomkabidhi sasa sisi woga ukaingia, tukaanza kulia sisi. Ujana sasa tukaanza kulia, mpaka watu wakawa wengi sasa na wanaangalia nini kimetokea, mmekutwa na nini? Tukamwambia hapana, huyu mama alileta mtoto amekufa, sasa amefufuka. Haya, tukaendelea na shughuli za kulia muda wa kutosha. Wewe mtu afufuka utalia kidogo, utalia sana, tulia muda wa kutosha. Jamani, Bwana asifiwe. Maisha yetu yanatakiwa yatambue ya kwamba kuna vitu tunashuhudia kutoka Yesu ambaye alitolewa kwa upendo wa Mungu. Hakutolewa tu kwa kawaida, kwa Mungu kuwa na upendo na watu. Sasa kazi yetu ni kumwamini. Bwana asifiwe. Ukimwamini atafanya, ukimwamini kwa maisha yako atafanya, ukimwamini kwa wokovu atakuokoa, ukimwamini kwa kuponywa utaponywa, ukimwamini kwa baraka utabarikiwa, ili mradi usimame katika kumwamini peke yake. Yohana ni kati ya watu walioshuhudia Yesu akimponya na kumrudishia binti Yairo uhai. Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42 utaona hayo. Utaona Hayo. Lakini nakupa sifa nyingine na unawezekana ni msingi, lakini msingi wenyewe mzito. Bwana asifiwe sana. Huu msingi nataka niuweke mzito kweli kweli. Alikuwa katika mlima Yesu alipogeuka kwa mara ya kwanza, hajawahi kuonekana hivyo alipogeuka sura. Pale ambapo wasomaji wa Biblia Injili ya Mathayo sura 17 na mstari wa kwanza mpaka wa 9 waliposema Yesu tusishuke tena chini, ningeweza kusema kwa lugha ya kawaida kwa wale wa shamba, tusishuke chini kwa wale wasio na uwezo, tusishuke chini kwa wale wasio na roho. Ningeweza kusema lugha ya kawaida kama hiyo, tubaki hapa hapa Yesu. Hapa sisi kimeshaeleweka, tutatoka tunakuja kwako, tutaenda kwa Andrea, tutaenda kwa yule, hatutakwenda biashara nyingine. Kwa mara ya kwanza sura ya Yesu ilikuwa sio ile ya kawaida. Sura ya Yesu ilienda katika kitabu hiki kinachosema mwana wa Mungu aliutoa uhai wake, yeye akawa ni halisi katika ule utukufu wake. Yesu akawa halisi katika mlima wa ugeuko, katika ule utukufu wake wa halisi. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu halisi, yaani yule mwana wa Mungu halisi aliyeshuhudia na ambaye aliwahi kuona ni Yohana, huyu ambaye tumesoma habari zake. Huyu ni wa kuaminiwa. Akiandika tunasimama nyuma ya mtu ambaye ana mambo mengi mengi mazuri aliyoona kutoka kwa Yesu. Huyu alikuwepo katika ile bustani inayoitwa ya Getsemane. Huyu ndiye aliyechukuliwa na Yesu pamoja na wanafunzi wengine, wakasogea mbele kidogo, wakamwona Yesu uso kwa uso kabla ya kwenda kwenye mlima ule wa Golgotha na kuingia katika kusulubiwa. Walimuona akiomba. Yohana Mbatizaji, Yohana huyu ambaye tunamsoma sasa, Yohana huyu, Yohana ni kati ya watu ambao walimshuhudia Yesu katika utukufu wake, hasa wakati ule anajiandaa kwa ajili ya sikukuu kama ya leo. Huyu Yohana amejieleza kuwa mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu, Yohana. Ukisoma kwenye Injili ya Yohana sura ya 13 na mstari wa 23 utayaona hayo, na kisoma 21 na mstari wa 20 utayaona hayo. Kwa sababu ni semina, vitu vingine unaenda kujisomea nyumbani, ndio maana unapewa mistari. Naenda kufanya Bible studying yako kabla hatujaonana kesho. Yohana huyu ndiye aliyemwita na wenzake kama wana wa ngurumo. Yesu aliwaita hawa, Yohana pamoja na wenzake wawili wengine wakawa watatu, wana wa ngurumo, wana ambao Mungu aliwekeza vitu vya maana sana katika maisha yao. Ukisoma Marko sura ya 3 na mstari wa 17 unapata hayo maana. Yesu pia kwa Yohana wakati mwingine ni kama alimwahidi Yohana, sio kwa kusema hata kufa. Unajua kuna maneno yamesemwa hapo, labda Yohana hata kufa. Hapana, alisema kulikuwa na madai ya Petro, lakini baadaye Yesu akasema, kwani nikisema aishi mpaka nitakapokuja mara ya pili itakuwa jambo gumu? Haitakuwa jambo gumu, litawezekana kabisa. Kwa ni kati aliwahi kusikia maneno mazito mazito ya Yesu. Kwa mambo haya 10 tunaweza tukaitumia Injili ya Yohana kwa ujasiri mwingi katika maisha yetu, na tukafuata yale maneno yaliyowekwa pale kama maneno kwa ajili yetu, kwa sababu Yohana anaandika mambo mazito ya kiufunuo kabisa kutoka mbinguni. Anasema hivi katika mstari wa 21 katika Injili hiyo ya Yohana 21 mstari wa 24, nasi twajua ushuhuda wake ni wa kweli. Kwa hiyo tukisema Mungu aliupenda ulimwengu kweli, akamtoa mwanawe wa pekee kweli, akafa na kusulubiwa msalabani kweli, akafufuka kweli. Amina. Wakati mwingine nimesema, ndio maana katika mahubiri ya Yesu alisema lazima mjazwe Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kweli hizi nazozisema mahali hapa hazitafanya kazi katika maisha yako. Lazima kuwe na ujazo wa Roho Mtakatifu. Nakupa mfano. Kuna Wakati Yesu alisema, Mungu alisema wakati wa ubatizo wa Yesu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Yale maneno ni maneno tu. Siku ukikutana na changamoto, Roho Mtakatifu ayakiri ndani yako. Roho Mtakatifu anayakiri ndani yako. Nimewaambia watu mara kadhaa katika semina zangu zingine, na hapa nataka niseme, wakati unalengwa na mabomu kama yanayopigwa Mashariki ya Kati leo, unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu uliseme Yesu ni mwana wa Mungu. Unahitaji nguvu nyingine. Amina jameni. Yaani huhitaji ile nguvu uliokula chakula chako cha asubuhi. Hauhitaji ile elimu yako ya kawaida ya kukusaidia maisha. Unahitaji msukumo wa Roho Mtakatifu useme hata kama kuna kufa, niko tayari kufa kwa sababu naheshimu maneno aliyoandika Yohana. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili mimi niokolewe kwenye dhambi. Kwa hiyo dhambi ni hatia mbele ya Bwana, na unasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikiwa kwenye operation zangu za Mafia, unajua wakati mwingine kumbe huwa wanatujaribu kutuloga, wanatuloga. Wanajaribu kutuloga ndio. Wanajaribu kutuendea vibaya ndio. Siku moja nikiwa nimekata tiketi ya ndege niko uwanjani, mzee mmoja, mtu wa maana tu anavyoonekana, akaniambia, umekata tiketi mchungaji? Anaita hivyo hivyo mchungaji. Yaani hata uitwe mchungaji watajaribu tu. Waswahili wamesema mchwa hana adabu, huwa anaumba hata kwenye jiwe. Anaumba umba hapo. Baadaye anakuta gumu, alafu anasema hata kama hatukukutafuna lakini tumekuwekea mchanga juu yako. Kama hatukutafuna lakini mchanga si tumepitisha hapo. Angalau tumekufaidi kwa hajakutafuna. Kwa wachawi wakati mwingine pia wanataka kusema hata kama hatukurogi lakini angalau tumejaribu kidogo. Akaniambia mchungaji, umekata tiketi? Nikamwambia ndio. Na wewe huwa unafanya haraka ukata tiketi, wakati mwingine usikate haraka. Nikamwambia kwa nini? Nina usafiri wa kukushushia sebule nani barazani kwako. Una usafiri wa kunishushia barazani kwangu? Wa aina gani huo? Asema rahisi sana. Rahisi sana. Wala uhitaji kwenda uwanja wa ndege. Unakuja tu pale nyumbani, unalipa 40,000. Tiketi ya ndege ni 165,000, tunalipa. Unalipa 40,000. Unapewa kijiungo, unakikanyaga juu yake. Alafu unaketi katika kijiungo kile. Alafu yeye anasema ana switch mahali, alafu mnaondoka, anajua mpaka nyumbani kwangu, wala hahitaji hata uliza. Anaambia nitakushusha barazani kwako. Mungu atusaidie sana. Wokovu upo kweli. Nguvu za giza zipo kweli. Na shetani yupo kweli. Wala msifikiri ni nadharia, hapana, haya ni maisha. Ni maisha mengine ya giza na kuna maisha mengine ya nuru. Kuna maisha mengine matakatifu na kuna maisha machafu. Haya ni maisha. Nikamwambia kweli. Lakini tukifika pale katikati Chubu, pale katikati pale baharini kabla hatujavuka kula, kata niacha pale kweli kagari kako. Kwa sababu tunavuka bahari ni kisiwani, tunatoka Mafia Kilindoni tuje mpaka nyumbani kwangu Kijichi mgeni nani. Maana anasema atanipeleka nyumbani, wala sio tatizo, atanipeleka nyumbani. Lakini hapa baharini tutavuka. Nikamwambia nina wasiwasi na usafiri wako. Nikamwambia usafiri wako ni sawa, nina wasiwasi nao, sitaweza kuutumia, mimi sio mzoefu. Kama unaweza tupande ndege nikupeleke mpaka nyumbani kwangu nikakupatie Yesu wa Nazareti, huo unakata tiketi za kawaida. Amina jamani. Kandege hakana mafuta alafu unaambiwa kakusafirisha. Kandege hakana mshikio unaambiwa kakusafirisha. Mungu atusaidie sana. Maisha ya mtu huyu ambaye anaitwa Yohana anasema sisi tunajua na tuna uhakika na yale ambayo Ushuhuda wake ni ya kweli. Labda nisome huo mstari wa 21. Baada ya kusoma Injili ya Yohana ule mstari wa sura ya 3, sasa nisome mstari wa pili, mingine niliitoa tu kwa nukuu. Wa 24 anasema huyu ndiye mwanafunzi anayeshuhudia mambo haya na ndiye ameandika habari hizi, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Maisha ya Yohana yanasema ukweli, maisha ya kweli. Kwa huyu Yohana ambaye ndio anaandika kitabu hiki, sura hii inasema maisha hayo ni ya kweli. Huyu ndiye mwanafunzi ambaye tunaweza kusoma katika Injili ya Yohana, anazungumza juu ya upendo. Tukienda katika waraka wa kwanza anasema juu ya upendo. Tukienda kwenye waraka wa pili anasema juu ya upendo. Yohana maana yake nini? Yohana, jina hili linabeba ujumbe huu. Jina la Yohana linabeba maneno haya, linasema Mungu ni mwenye rehema. Niko hapa ndugu zangu watu wa Tanga kusema Mungu tunayemwamini ni mwenye rehema na ana neema katika maisha yetu. Tunatumia kitabu hiki na nasema tu nitakitumia kitabu hiki katika maeneo mbalimbali, hata kama nitaenda kwa vitabu vingine, lakini kitabu hiki kitabaki kuwa nukuu yangu ya muhimu katika semina hii ya Pasaka. Mungu ni mwenye neema na rehema. Wokovu wa kale unapatikana kwa neema yake Mungu, wala sio kwa sababu ya juhudi zako. Ukimwachia Yesu maisha, kama tulivyosema kwenye sura ya kwanza, ile neema ya Mungu inashuka katika maisha yako, ile neema ya Mungu inaanza kuongoza maisha yako, ile neema ya Mungu inaanza kutawala maisha yako, na wewe unakuwa mtu wa maana katikati ya jamii ya waaminio. Amina. Siku fulani, neema ni vitu vya ajabu sana. Siku fulani mchungaji Mgenyi, mzee anamjua, alikuwa amefanya appointment na mtu. Alikuwa amefanya appointment na mtu. Mzee alikuwa na huduma za nyumba kwa nyumba. Anaenda kwa mtu, anaongea naye, anafanya mipango mizuri, anahubiri vizuri, anawasaidia vizuri. Lakini sasa akafanya appointment na mtu. Na bahati mbaya mimi niko hicho Kiswahili sio kizuri. Bahati mbaya sio Kiswahili kizuri. Kuna wa hapa. Kuna watu wa Kigoma? Hampo. Yuko moja. Kule Kigoma tusemagi bahati nzuri, tunasema uzuri wa bahati. Hatuna bahati mbaya, tunasema uzuri wa bahati. Mimi nilikuwa ofisini. Hawana bahati mbaya, wana uzuri wa bahati. Wana uzuri wa bahati. Uzuri wa bahati, niko ofisini. Mimi nimefanya kazi na Waha wengi sana pale Kurasini. Ni marafiki zangu mpaka kesho. Wananiheshimu kama baba yao wa kiroho. Sehemu zingine wananiambiaga wabishi, ila mimi sina matatizo nao kabisa. Yeah, hallelujah. Wananiambiaga wabishi, ila mimi sinaga matatizo nao kabisa. Na wengine ni wanangu, hata kama nimehama bado wananifuata huko. Wanataka kuja kukaa kwangu, wanataka kukaa na mimi wasikilize tena. Kwa hiyo uzuri wa bahati ambao nimeikopa kutoka kwa Waha. Sisi Wanyaturu tuna bahati mbaya. Bahati mbaya ndio nataka nitumie, lakini nikakumbuka kwa sababu mimi ni missionary, ninachukua misamiati mbalimbali. Uzuri wa bahati, mimi nilikuwepo, mzee Mgenyi hayupo, mimi nipo. Kaambia mchungaji tumemkuta, anajibiwa na watu nje na mimi niko ofisini, hayupo. Yuko nani ofisini? Yuko mchungaji Singu, tunaomba kumuona. Wakaja kuniona. Anaitwa Mama Riwa yule mama. Akaja kuniambia, mchungaji Bwana asifiwe, ni wa mama wa imani ya wa KKT, ni Mluteri. Mluteri sio wa mwisho, sio ni sijui vitu vingine humo, lakini ni MKKT. Mchungaji samahani sana, tuna mgonjwa Sinza, tunaomba ukamwombee. Mgonjwa yuko Sinza, nikamwombee. Sisi wachungaji tunapenda appointment sana. Penda zile una taarifa mapema ujiandae.
Hata ufunge na kuomba, utafute maandiko ya kukulinda ili sasa nimesha, sio ule uchungaji ujana uinjilisti wa kijana. Sasa mimi ni mtu mzima, wakati huo nimeshaanza kujipanga. Yaani unapoambiwa nenda Tanga unajipanga. Amina jameni. Sio kwamba nimekuja nimejipanga. Nimejipanga. Bwana asifiwe sana. Nimejipanga. Unaponikaribishwa kwako nimejipanga. Nitaanza na dua gani, nimalize na dua gani, kwa heri. Lazima ujipange. Sasa naalikwa kwenda Sinza kumwombea mgonjwa, sijajipanga. Nikajaribu ku excuse. Akaniambia, baba yangu samahani sana. Yaani mimi ndio mara ya kwanza nimekuona, tafadhali sana twende. Ile tafadhali sana twende, na mzee Mgenyi namjua. Yohana maana yake ni Mungu mwenye neema. Jina la Yohana maana yake ni Mungu mwenye neema. Mungu mwenye neema. Nikaiangalia ile neema ya Mungu katika maisha yangu na maisha ya mtu mwingine, nikaangalia ile neema, je, inaweza kutembea na mimi ikanifuata au inaweza kuwaje? Baada ya muda mfupi, ni sikuomba, lakini nimetulia tu nitafakari, wala nione niende nisiende. Yaani sio kwamba nimefanya dua, hapana. Nimejiuliza tu niende au nisiende. Si hata Tanga nimesema niende au nisiende. Niko na wewe, Bwana asifiwe sana. Nina jambo lako, Bwana asifiwe. Nina jambo la kwako, Bwana asifiwe. Nimeitikia niende. Nikasema basi niende. Kamwambia Mama Riwa tafadhali sana, alikuwa na pick up. Twende. Sijui kilitokea kitu gani katika ulimwengu wa roho. Ili Mungu abaki kuwa Mungu, inatokeaga mambo yasiyo ya kawaida. Sikuchukua hata Biblia. Niliondoka bila Biblia. Naenda kuombea mgonjwa. Tumetoka hapo tumenuna mpaka Sinza. Na tafakari, kila ninalolitafakari haliji, andiko hili haliji, tukua hili haliji. Tumekaa tumenuna na yule mama kama na mimi ninauguliwa. Yaani na mimi sasa nimebeba mzigo wa ugonjwa. Mpaka Sinza. Wakafungua mlango. Nazungumza juu ya jina la Yohana. Yohana, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema. Ndio jina lile. Tunafika pale, ananiingiza ndani. Yule mama, nataka niwaambie ukweli, hata jina lake simjui. Kumbe ndio maana Biblia kuna watu wamesema mwanamke mmoja toto, inanukuli ile tukio ikaacha mtu hata ikumuuliza unaitwa nani. Na mimi yule mama jina silijui mpaka leo, ila namjua aliyeniita anaitwa Mama Riwa. Huyu aliyekuwa na matatizo sina jina lake hata kesho, ili nisije nikawa nampigia pigia kumuomba sadaka. Maana wachungaji wa leo ndio mna matatizo yenu hayo. Wainjilisti wa leo kamuujiza kamoja basi kila siku mwanangu vocha. Nikafika nikakuta kuna mama moja amelala karibu na dirishani, feni zimefunguliwa nyingi. Pale dirishani kuna vyupa vidogo vidogo vimetoka kona ile mpaka kona hii, vyenye aina mbalimbali za madawa. Pale kwenye kitanda chake kuna pake. Sema mchungaji, mgonjwa wenyewe ndio huyu. Mgonjwa wenyewe huyu Huyu. Ndio ulikuwa umemwitia mzee Mgenyi? Ndio. Ni kama nataka kumuuzia Mgenyi ile kesi yake, lakini nasikia moyoni una jambo la kufanya kwa ajili ya mama huyu. Una jambo la kufanya kwa ajili ya mama huyu. Una jambo la kufanya kwa ajili ya mama huyu. Nataka nimuuzie Mgenyi. Sauti inasema una jambo la kufanya kwa ajili ya mtu huyu. Nikatafuta Biblia sasa, si niliacha huko Kurasini. Katafuta kuna Biblia hapa sasa, ninatafuta pa kujishikiza. Naitafuta Biblia wapi? Nikaenda nayo nje, nje kwenye michongoma. Wala sikusoma pale. Katika kufungua tu nikakusa mwanamke mmoja aliyeteswa kwa mikono ya matabibu wengi, akahudumiwa kusimfae chochote. Yesu alipofika akamponya yule mwanamke. Nikashika lile neno likanipa ujasiri.
Nikaenda nimechangamka, sikuhitaji wimbo wa wokovu wala chochote. Nikasema tufumbe macho tumwombee huyu mgonjwa, nina haraka. Katika jina la Yesu tukaomba kwa nguvu sana. Na baada ya hapo utu ukanirudia, nikasema Yosia, ondoka hapa, rudi Kurasini. Mgonjwa huyu akifa utapata kesi. Tukaondoka Kurasini, mgonjwa asinifie nisimuone akifa. Tukaenda Kurasini, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, niko ofisini nikatembelewa na watu wanataka kuniona, wanakuja wana furaha, si wajui hata moja. Wewe unanikumbuka mimi? Kama sikukumbuki. Unanikumbuka? Sikukumbuki. Simkumbuki kweli hata mtu mmoja. Wakati wanaingia pale, yule mama Riwa nimeshamsahau na kumsahau, maana alikuwa sio mteja wangu wa kivile wala sio mshirika wetu. Lakini basi neema ya Mungu ipo kwa walio washirika wa kanisa la Tanga na wasio washirika wa Tanga, walio nje ya hapa na walio ndani ya hapa. Neema ya Mungu iko kwa watu wote. Amina. Nimemwona binti yangu pale. Funga mkono. Huyu ndio anaijua Mafia. Ukitaka kujua misheni wangu nenda kamuulize huyo. Paka waliniuliza maswali magumu hao watoto, wananiambia hivi hiki kiwanja ni cha FPCT hawa. Nikamwambia wenzako wengine kama hivi angeshajichukuliaga cha kwake. Bahati nzuri nimemwona, nilikuwa nimekaza macho nikamwona. Hawa wamama wanakuja kwangu leo, sio wamama na wababa. Linakuja kundi la watu watano wanakuja kututembelea leo. Hawamtafuti mgeni, wanamtafuta mchungaji Singu. Waliandika mpaka kwenye madayari yao, kuna mchungaji anaitwa Singu anachunga hapa. Wananitafuta, wanafika, wanasema siku fulani na wakati fulani ulikuja Sinza kuombea mgonjwa. Kabla ndio. Sasa yule mgonjwa uliyemwombea ukimwona kati ya hawa unamfahamu? Nikamwambia nitamfahamu vipi mama yangu, na mimi niliondoka pale haraka haraka. Nani nitamfahamu? Na mimi pale nilikuwa kama nanawa. Akasema yule mama aliposikia hayo maneno akaanza kulia, akasema huyu anayelia ndiye mama uliyemwombea, alikuwa amekonda, afya yake imeharibika, tulikuwa tujui kama atapona. Mungu amemuinua na leo amenenepa kiasi hiki kama unavyomuona. Yohana anaitwa, jina lake linabeba Mungu wa neema. Jamani, Mungu wa neema awahudumie wakati wa Pasaka yetu ya mwaka huu. Mungu wa neema akuhudumie katika maisha yako ya kawaida wakati huu wa Pasaka. Mungu wa neema asimame na wewe kwenye maisha yako ya biashara, ya kazi ofisini, kwenye mtaa wako. Kama kuna vipingamizi vyolote, usiogope, Mungu wa neema atayafunika maisha yako. Yule mama analia. Mimi nadhani askofu kidogo anaweza kujua au asijue. Mimi ninalia haraka sana. Ninalia haraka sana sana. Nalia kwa mazuri, mabaya akija nalia, yani mimi nalia sana. Alipoanza kulia na mimi nikalia. Kwanza tukatandika kilio cha kutosha. Baadaye yule mama anasema, mimi ndiye nilikuwa mgonjwa, mimi niliambiwa nina ukimwi, mimi niliambiwa sijui na magonjwa gani, nilikuwa na vidonda vimeenea mwili mzima. Leo ninavyokuambia mchungaji, huyu hapa ni mume wangu, ndoa yangu imeimarika, ndoa yangu imeponywa, afya yangu imeimarika, sina shida tena. Namshukuru Yesu aliyekutumia kuja katika maisha yangu kule Sinza. Jamani, Bwana asifiwe. Sijawahi kwenda Sinza mpaka leo. Hapo naomba kuwe na somo lingine. Maana nyinyi hamchelewi kutengeneza njia. Muujiza unakuwa ni mtaji wako. Wachungaji wa leo wako hivyo. Sinza sijawahi kwenda mpaka leo. Sawa, waliondoka vizuri. Walipoondoka waliondoka vizuri. Walipoondoka waliondoka vizuri. Waliondoka wakaniachia tabasamu. Lakini sikufuata tabasamu hiyo hata kidogo. Ilitosha hapo tu. Yesu huyu ambaye tunamsema Yohana amebeba jina ambalo ndani yake tunasema Mungu ni mwenye neema, lenye maana ya kiroho kubwa zaidi katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaposoma kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, tunaangalia upendo wa Mungu, kumbe uko kila mahali, kumbe anaweza kugusa watu wa aina mbalimbali, hata wasio wa dini yetu. Upendo wa Mungu unakuja tu, unawagusa, unawaokoa, unawasaidia. Wanasema katika Tanzania jina hili limebeba neema ya Mungu, upendo wa Mungu, uaminifu wa Mungu, utumishi wa Mungu, kweli ya Mungu. Jina hili katika maisha ya Kitanzania tu, tafsiri yake limebeba neema ya Mungu, upendo wa Mungu, uaminifu wa Mungu, utumishi wa Mungu na kweli ya Mungu. Kwa nini hayo mambo yasifunike maisha yako sasa? Kwa nini mambo haya yasifunike familia yako sasa? Kwa nini mambo haya yasifunike kazi yako sasa? Kwa nini neema ya Mungu isiwe juu yako sasa? Kwa nini upendo wa Mungu usifunike maisha yako? Kwa nini uaminifu wa Mungu usiwe juu ya maisha yako? Kwa nini kweli ya Mungu isikae juu ya maisha yako? Kama ukimpa Yesu maisha yako, hata kama hujampa, utakuja kumpa kwa lazima. Utakuwa umeshaponywa. Si hata kama hutaki utasema tu. Utasema Yesu anaokoa hata kama hutaki. Tutakulazimisha. Utakwambia sema baba yetu, baba yetu, tutakusalisha tu. Ili mradi tutimize haya malengo matano. Jamani, kwa leo niweke msingi huo. Nimesema juu ya upendo wa Mungu, juu ya yale mambo matano nimezungumza hapo, na nikasema namna gani Yohana amepata sifa ya kuandika maandiko haya. Nimekupa mambo 10 ambayo Yohana ameyasimamia, na sasa namaliza kwa kuambia Yohana maana yake neema ya Mungu iko juu ya maisha yetu. Na mimi nasema neema ya Mungu iwe ni wiki ya neema katika maisha yetu, iwe ni wiki ya neema katika kazi zetu, iwe ni wiki ya neema wakati wote tukisherehekea Pasaka hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nimemaliza. Waimbaji simje. Kule kwetu nikisema nimemaliza, waimbaji hawa. Japo kwa hii ni nyumba nyingine sijaizoea. Nikisema nimemaliza wamo. Wanaanza kuimba. Tuimbe neema ya Mungu, tuimbe baraka za Mungu, tumsifu Mungu. Kuna jambo nitasema kesho, kama sio kesho leo. Kati ya mambo yaliadhimishwa katika siku za mwisho, katika Pasaka ya wakati wa Yesu. Najua kuna Pasaka ya wakati wa Wayahudi na wakati wa Yesu. Yesu ameshazaliwa, yuko hapa. Pasaka iliadhimishwa. Mambo makuu yaliyofanyika, waliimba. Mambo makuu yaliyofanyika, waliimba. Wakati wanaimba hawa watu, ndugu zangu, nyie mnaitwa nani? Hii inaitwa praise. Wakati praise wanaimba, sawa. Wakati praise wanaimba, hawa ndugu zangu watafanya huduma kwa muda mfupi. Si nimewambia nitawakera kera, nimewakera. Mchungaji, mimi hawa watu mimi siwajui wala sijawahi kuhubiri hapa, kwa hiyo acha niwakere tu. Wale ambao wanaona wana mahitaji ya kuombea, wao wanakuja tu. Mimi sasa hivi fumbeni macho, tuwaite watu. Wewe njoo, watu wanaona. Ndio unabarikiwa. Wewe mpaka tufumbe macho tunakuficha nini? Wewe tembea tu, unataka kuombewa unaokoka, njoo. Unataka kuombewa unaumwa, njoo. Hayo yote yatafanyika kwa wakati mmoja, na nimekupa ushahidi wa Yesu anayefanya.
Mkono wako ni mkuu sana,
Asante, karibuni. Karibuni niwaombee. Iko neema ya Mungu ya kutosha mahali hapa kuwainua na kuwaponya watu.
Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako,
Asante, naomba msoge hapo kidogo hivi. Hapa.
e Baba, Mungu wangu, oh, mkono wako,
Mkono
mkono wako
ni mkuu sana.
Mungu unaishi.
Maiki moja kwa ajili ya hao ambao wanampa Yesu maisha, ili tukiwaongoza sala ya toba basi sauti sikike. Sauti sikike. Naomba mrudie sala hii, sala ya maana sana kwa maisha yenu. Mpaka mmefika hapa, kuna watu wamewahubiria, wamewashauri, na sasa tunatimiza kusudio jema mlolifanya. Sema pamoja na mimi maombi haya. Sema: Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Rudia tena, Bwana Yesu, niko mbele zako, naleta maisha yangu kwako, na kupokea uwe Bwana
Bwana Yesu, niko mbele zako, naleta maisha yangu kwako na kupokea
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
na Mwokozi wa maisha yangu. Uniokoe Bwana, kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote.
Uniokoe Bwana. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote.
Nakupa Yesu maisha yangu ili uyatawale.
Nakupa Yesu maisha yangu ili uyatawale.
Kuanzia leo unitunze, unilinde kwa maisha yangu yote.
Kuanzia leo unitunze, unilinde kwa maisha yangu yote.
Asante Yesu kwa kazi yako ya msalabani.
Asante Yesu kwa kazi yako ya.
msalabani.
Kuanzia sasa mimi nimeokoka.
Kuanzia sasa nimeokoka.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha hukumu, na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima.
Na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kunifia msalabani.
Asante Yesu kwa kunifia msalabani.
Kuanzia leo mimi nimeokoka katika jina lako Yesu.
Kuanzia leo mimi nimeokoka katika jina lako Yesu.
Amen.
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 Tutawaombea kwa ajili ya kuendelea kusimama vizuri katika maisha ya imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa Bwana wameleta maisha yao mbele zako, watunze na kuwalinda siku zote za maisha yao. Uamuzi huu ni uamuzi mgumu sana, uamuzi wa maisha, uamuzi ambao utaenda kumgharimu kujitenga na mabaya yote aliyoyafanya huko nyuma. Katika jina la Yesu Kristo, ulinzi uwe juu yao, ulinzi wa Roho Mtakatifu, neema ya Mungu ya kushinda mabaya, ya kushinda tamaa mbaya, ya kushinda dhambi, kuachana na mambo mabaya iwe juu yao, watoke katika vifungo vyote waliofungwa, na waombee ushindi katika maisha yao ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Wawe washindi kila siku, na kuanzia leo wasimame imara katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Simameni hapo tu na ninyi sogeni mbele kidogo, tuombe kwa ajili ya maisha yenu. Bishop, unaweza kuja.
Ya, tunaenda kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Bwana, umesikia mchungaji amehubiri na umeona mkono wa Bwana jinsi ambavyo umemtukia katika mambo mbalimbali. Mungu yuko hai na anafanya yale ulionayo, chochote kile ambacho kinakusumbua sasa ni mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo, hayo mateso hayataendelea tena. Tunakwenda kuomba sasa katika jina la Yesu Kristo. Tutaweka mikono yetu na tutaona neema ya Bwana ikishuka juu ya watu hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliye mfalme, wewe utendaye mambo ya ajabu, wewe utendaye miujiza, wewe Kristo ambaye ulishinda kifo na mauti, sasa Bwana, dhihirisha utukufu wako mahali hapa, dhihirisha utukufu wako mahali hapa, dhihirisha utukufu wako mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila magonjwa, kila mateso, kila misiba inayowatesa watu hawa, sasa tunaiamuru iachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mateso, mateso kwenye miili ya watu hawa yatoke sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila roho ya kuchanganyikiwa, ninakemea kila roho ya mateso, ninakemea kila nguvu za giza ziachie katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Bwana akurudishie neema, akurudishie nguvu, akurudishie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateso yatoke, kila mateso yaachie kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila vifungo vya magonjwa, mateso achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila mateso, achia, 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 achia kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila mateso, afya, maumivu kwenye mgongo, kwenye tumbo, achia. Tunaamuru Nguvu ya Yesu Kristo ishuke sasa. Tunaamuru nguvu ya Yesu Kristo ishuke sasa. Tunaamuru kila magonjwa na mateso yaachie, kila balaa na mikosi iachie katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu tunamweka mikononi mwako Bwana. Tunakemea roho ya ulemavu, roho ya ulemavu itoke sasa Bwana. Yesu uliyekufa msalabani ukafufuka, tia nguvu kwa kijana huyu, tia nguvu kwa uzima huyu. Umeona mateso ya mwanamke huyu Bwana, wewe uhai, tenda muujiza Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila mateso achia, kila mateso achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achia mateso, achia mateso, achia mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu tunaapisha kila mateso, kila mateso, achia, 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 achia. Roho ya kufunguliwa, roho ya kufunguliwa, roho ya kufunguliwa. Pokea muujiza wako sasa, pokea muujiza wako kwenye tumbo, kwenye shingo, kwenye mgongo, kwenye shingo, kwenye masikio, achia na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateso, kila mateso yaachie, matumbo yaliyofunga, matumbo yaliyofunga, kifua, kila miguu inayoteseka, achia, achia. Tunaachilia rehema kwa mtoto huyu, tunaachilia rehema kwa mtoto huyu. Bwana alete uzima, Bwana alete uzima wa ndugu huyu. Bwana mbariki kaka huyu Bwana, kuanzia leo nuru yako ikaonekana, kuanzia leo nuru ya Kristo iwe juu ya ndugu huyu, kuanzia leo ndugu afunguliwe, vifungo vilivyo ndani yake vifunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu pokea muujiza, pokea rehema, pokea fadhili. Neno la Bwana li hai, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Ufufuko wa Kristo uwe uzima katika mwili wako jioni ya leo. Ufufuko wa Kristo uwe uzima katika mwili wako jioni ya leo. Mateso, mateso, mateso yote kwenye damu, kwenye mishipa, kuanzia leo Bwana akutendee muujiza, Bwana akufungue katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea muujiza, pokea, pokea muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mateso achia, achia kwenye mwili wa mama huyu, achia kwa mwanamke huyu, uwe na uzima kuanzia sasa. Neema ya Bwana. Bwana, umeona kilio, umeona msiba wa mwanamke huyu Bwana, amekulilia juu ya mtoto wake Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tia nguvu miguu, tia vifungo vya mtoto huyu uzima Bwana, lete afya ndani yake. Tunakemea kila maumivu, tunakemea kila roho inayomtesa mtoto huyu, imwachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabashaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rehema ya Bwana iwe juu yako. Bwana kuondolee mateso, usiwe na mateso tena, usiwe na mateso tena, misiba isiwe juu yako, mateso yasiwe juu yako, kwenye kifua, kwenye mwili, achia mateso, achia mateso, achia mateso, achia, usiwe na mateso tena, kwenye tumbo, kwenye shingo, ninakemea kila namna ya mateso kwa jina la Yesu. Bwana aendelee kukubariki ndugu yangu. Neema ya Bwana iwe juu yako, utukufu wa Bwana uwe juu yako, utukufu wa Bwana uwe juu yako. Bwana aendelee kubariki maisha yako na kukutendea mema, akufungulie nuru, akuangazie, nuru yake iwe juu yako, nuru yake iwe juu yako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu. Asante Bwana, namweka mjoli wako mikononi mwako Jehova. Umeona moyo wake, umeona mahitaji yake, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Inua mikono yako wewe uliyekuwa hapa mbele, inua mikono yako juu. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kuanzia sasa ninaamini sitakuwa na sina magonjwa tena.
Kuanzia sasa ninaamini sitakuwa na sina magonjwa tena.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya shangwe tena. Amen. Sikiliza, mchungaji amehubiri neno la Mungu na hayo maneno ndio yalinikuta na mimi miaka mingi iliyopita, yalinikuta. Nilikuwa nina vifungo vya dhambi na nilikuwa na magonjwa, lakini Yesu nilipomkubali kwa maneno hayo ambayo tumehubiriwa leo, aliokoa maisha yangu, akanipa uzima, akaondoa magonjwa niliyokuwa nayo, na kwa neema yake mpaka leo ninaendelea kutembea na kuishi na yeye.
Wewe tumeanza na wewe leo semina, inakwenda semina hii mpaka Jumamosi. Kama ulishawahi kufanya mambo mengine mengi sana kwa wiki moja au kwa mwezi mzima, hebu fuatilia afya yako ya kiroho, fuatilia afya yako ya mwili wiki hili. Imeandikwa hivi, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Na kukaribisha tena kwenye semina kuanzia kesho. Nataka nikwambie, ikifika Jumapili atakayekuwa na ugonjwa tutafanya yale ambayo mchungaji amesema. Tutamwambia Yesu, wewe neno lako sio la kweli. Wewe ulichosema ni kweli, na kwa sababu neno la Yesu ni kweli, lazima wewe utatoka hapa katika viwango visivyo vya kawaida. Haleluya. Ninyi ambao mmeamua kumpa Yesu maisha yenu, kuna watu 7 hapa wameamua kutoa maisha yenu. Hebu nyosheni mikono nyinyi wa mbele. Nyosha mikono yako. Sema asante Yesu kwa wokovu wako. Ninaomba unisaidie. Na ninaomba unisaidie. Amen. Amen. Sasa ninyi pamoja na hao wengine tulikuwa nao na wengine wamekuja leo, hatua hiyo kitakuwa na maelekezo ya kusaidia. Unapokuwa gizani, maisha ya giza yanakutesa, lakini unapoingia nuruni kuna mwanga utauona katika maisha yako. Mungu atafungua mambo ambayo hukuyatazamia katika maisha yako. Bwana akubariki sana, akutendee mema. Naomba turudi tukae tumalizie mambo machache, alafu twende tukapumzike ili kesho tuje mahali hapa. Tumpigie Bwana Yesu tena makofi ya shangwe. Nasema tupige makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Amen.